I see many of you are telling me, welcome, welcome.
Ninaona wengi wenu mnaniambia karibu karibu.
I know you have missed me. I've also missed you.
Najua mmenikosa, pia mimi nimewakosa sana.
But now we are here.
Lakini sasa tuko hapa.
So now, as always, I will begin with a series.
Kwa hivyo sasa, kama kawaida nitaanza na msururu,
And I begin the series today.
na ninaanza huo msururu leo.
Quite an interesting piece,
Ni sehemu ambayo inafurahisha kabisa jinsi ambavyo Bwana anatusaidia.
as the Lord helps us. The book is Revelation chapter 1 and verse 19.
Kitabu ni Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 19.
That will be my bend and text.
Hapo ndipo itakuwa andiko langu kuu,
But I'll be beefing it up as always with other many scriptures and quoting some and reading others also,
lakini nitakuwa nikiongeza maandiko mengine nikiyasoma na kunukuu zingine,
as the Lord God Almighty will help us.
jinsi ambavyo Bwana Mungu mkuu atatusaidia.
Again, my name is Benhams.
Jina langu ni Benhams.
Benham Sodero, those are my names.
Benham Sodero, hizo ndizo majina zake.
I'm the senior pastor at the UASINGISHU Repentance and Holiness Main Altar.
Mimi ni mchungaji mkuu katika kanisa ya madhabahu ya toba na utakatifu, madhabahu makuu.
We worked together with Bishop Kemei, who has just ushered me here,
Tunafanya kazi pamoja na Askofu Kemei ambaye amenileta hapa,
together also with my spouse, Bishop
pamoja na mke wangu Askofu Judith, mke wake Askofu Judith,
and we have overseers and pastors working with us,
na tunao uangalizi na wachungaji ambao wanafanya kazi pamoja na sisi,
and a very loving membership, the family of God.
na watu ambao wanapenda sana, ambao ni familia ya Mungu.
Revelation 1:19 says, "Write, therefore, what you have seen, what is now, and what will take place later."
Basi andika mambo uliyoyaona, yaliyopo na yale yatakayotukia baada ya haya.
I read again
Ninasoma tena kutoka kwa NIV.
from NIV. Write therefore what you have seen, what is now, and what will take place later.
Basi andika mambo uliyoyaona, yaliyopo na yale yatakayotukia baada ya haya.
Now, these words carry a very heavy meaning.
Maneno haya yanabeba maana nzito kabisa.
And that is why I will look at the matters that precede the writing of this text that I've read.
Ndio maana nitaangalia masuala ambayo yanatangulia maandishi haya.
The writer of this book of Revelation
Mwandishi wa kitabu hii cha Ufunuo
is our very own brother John,
ni ndugu yetu Yohana,
who is a servant of Jesus Christ.
ambaye ni mtumishi wa Kristo Yesu.
He lived at the early church period.
Aliishi wakati wa kanisa ya kale.
Early church is actually part of the team of apostles that our Lord the Messiah commissioned to continue the work
Ni sehemu ya mitume ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwatuma wafanye kazi
when he was going back to heaven.
alipokuwa anarudi kwenda mbinguni.
Now, as you know,
Sasa jinsi ambavyo unajua,
there was a strong opposition to the Lord when he was here
kulikuwa na upingamizi mkali sana kwa Bwana alipokuwa hapa,
that came from two groups.
ambaye ilitoka kwa vikundi viwili.
First of all, his fellow Jews,
Ya kwanza kabisa Wayahudi wenzake,
and also the Roman government that was ruling Jerusalem at that time,
na pia utawala wa Kirumi ambao ulikuwa unatawala Yerusalemu kwa wakati huo,
which all of us know is the last government upon the earth according to the prophecy of Daniel.
ambao tunajua kwamba ndio utawala wa mwisho kulingana na unabii kwa ulimwengu huu.
The last government upon the earth
Ni utawala wa mwisho juu ya dunia
according to the prophecy, the dreams given to Prophet Daniel in the Old Testament.
kulingana na unabii, zile ndoto ambazo alipewa Danieli katika Agano la Kale.
And so the Romans were ruling Israel at that time.
Kwa hivyo Warumi walikuwa wanatawala Israeli wakati huo.
So the two of them ganged up together
Kwa hivyo wao wote wawili walikutana pamoja
and opposed the message of Christ.
na wakapinga sana ujumbe wa Kristo.
And the Jews were used so much
Na Wayahudi walitumika sana
under the Roman government to even bring the Savior to the cross.
chini ya utawala wa Kirumi hata kumleta Mwokozi kwenye msalaba.
And so the Messiah went to heaven
Na kwa hivyo Masihi alikwenda mbinguni baada ya kushinda kifo, lakini
after he defeated death. But after him, he commissioned now
baada sasa ya kuwatuma
He commissioned the apostles to do the work,
Aliwatuma mitume kufanya kazi
of whom John was now a member of that apostleship.
ambayo sasa Yohana alikuwa miongoni mwa hao watume.
And so, when they began to move, you can read it in the book of Acts right from chapter 2 onwards.
Na kwa hivyo walipoanza kufanya kazi, unaweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza kuendelea,
There was immense persecution, was actually doubled.
kulikuwa na mateso kali kabisa, ilizidishwa kufanywa maradufu.
The Roman government with the Jews took some of them to jails.
Utawala wa Kirumi pamoja na Wayahudi walichukua wengine wao korokoroni,
Some of them were actually put to the sword for preaching Jesus.
wengine walikatwa na upanga kwa sababu ya kumhubiri Yesu,
And some of them were imprisoned, just imprisoned.
na wengine walifungwa tu gerezani.
And so there was immense persecution.
Na kwa hivyo kulikuwa na dhiki kuu kabisa.
And the 12 apostles, that is, I wanted to put Paul inside, but let's talk about 11.
Na wale mitume 12, nilitaka kumweka Paulo hapo ndani, lakini wacha tuzungumzie 11.
The 11 that remained outside Judas,
Wale 11 waliobaki kando na Yuda,
all of them died a very strange death.
wote walikufa vifo vya kutisha kabisa.
Okay, let me say 10 then, because I want to talk about John as the 11th.
Wacha niseme 10 kwa sababu ninataka kumzungumzia kama wa 11.
All of them died strange deaths.
Wote walikufa vifo vya kutisha kabisa.
Like we now know, James was put to the sword,
Kama Yakobo aliwekwa kwenye kisu
and others like Peter were first of all imprisoned, but finally he was crucified upside down.
na Petero baadaye akawekwa gerezani, lakini alisulubiwa kichwa yake
Alimaliza maisha yake kwa kusulubishwa akiangalia wapi? Chini.
chini. Alisulubiwa kama kichwa chake kinaangalia chini.
That is after negotiating with the government that please don't crucify me the same way you crucified my Savior.
Hapo ndipo baada ya kuzungumza na hiyo utawala kwamba msinisulubishe jinsi ambavyo mlimsulubisha Bwana wangu.
The others were killed while praying.
Wale wengine waliuawa wakiwa wanaomba.
People like Stephen was stoned to death.
Watu kama Stefano walipigwa mawe wakafa.
So all the 10 of them, the apostles, plus the others that were arrested at that time,
Kwa hivyo 10 wao wale mitume pamoja na wengine ambao waliinuliwa wakati huo,
all of them suffered very violent and serious deaths at the hand of the Roman government and the Jews.
wengi walikufa vifo vya kutisha kabisa pamoja na hiyo utawala wa Kiyahudi.
And
Na
then after this, I don't want to go through all of them. Each of them died a certain death.
kila mmoja alikufa kifo fulani.
But looking at now at John, the one who wrote the book of Revelation,
Lakini tukimwangalia sasa Yohana, yeye ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo,
they caught him also
walimshika pia na wakamweka gerezani.
and put him in prison. And the Romans, for those who love reading the Bible,
Na pia Warumi, kwa wale ambao wanapenda kusoma Biblia,
in the prophecy of Daniel, they are shown by this very savage animal that has no name.
katika Ufunuo wa Danieli inaonyeshwa na mnyama mkali kabisa ambaye hana jina.
Wanaashiriwa.
Wanaashiriwa na mnyama mkali ambaye hana jina.
Could not be named. It's a funny animal.
Hangeweza kuwekwa jina kwa sababu ni mnyama mkali mbaya kabisa.
That is because of the cruelty of the Jew, of the Romans.
Hiyo ndio kwa sababu ya huyo ukatili wa Warumi mingi sana,
So much that actually it is the Romans who invented the cross
kiasi kwamba hao Warumi ndio waliileta msalaba
on which the Messiah would be crucified.
ambapo Masihi angesulubiwa.
And so, he was imprisoned first.
Na kwa hivyo yeye kwanza alifungwa gerezani
As they began to imagine how best do we kill him so nobody can follow this same way.
wakifikiria namna ya kumuua ili kwamba mtu asifuate hiyo njia,
Because their death was not so important.
kwa sababu kifo chao haikuwa muhimu sana.
What the Romans wanted to do was to score with the public, with the people, the populace.
Kila ambacho Warumi walitaka kufanya ni kuwaonyesha watu wengi.
People had to see how this one had been killed so that they don't get into this faith.
Ilibidi watu waone jinsi ambavyo hawa wanauawa ili kwamba wasiingie kwenye hiyo imani.
Christianity has never been nice.
Ukristo haujawahi kuwa mzuri.
I see that the path to heaven is always marked with blood.
Ninaona kwamba njia ya kwenda mbinguni imewekwa na alama na damu.
It's always the path you see footprints of blood.
Kila mara kwenye hiyo barabara unaona miguu ya damu.
So they try to think, how best do we kill this John?
Walijaribu kufikiria namna mzuri kabisa ya kumuua huyu Yohana, kwa sababu kumbuka,
Because remember, John was very Passionate.
Yohana alikuwa na nguvu kabisa ya kumtumikia Bwana.
No, no, no. He was very passionate. He had a lot of passion, a lot of love for Christ.
Alikuwa na ari nyingi sana kwa Kristo.
And so he was a fiercest defender of the Messiah.
Kwa hivyo alikuwa anatetea Kristo kabisa.
He was the fiercest defender.
Alikuwa mkali kabisa katika kutetea Kristo.
So they thought of, okay, he wants to claim to be the fiercest defender of this. Tafadhali mtusaidie, please, because we are on camera. If he claims to be the fiercest, we want to see how do we persecute him worst.
Kwa yule ambaye ni mkali kabisa katika kufuatilia, tunawezaje kumtesa vibaya kabisa, mbaya kuliko wengine?
Worse than the others. So the first thing they did,
Kwa hivyo kitu ya kwanza walifanya
after they arrested him and put him in prison,
baada ya kumkamata na kumweka gerezani,
that is John who wrote, the one whose text we are now reading.
huyu ambaye tunasoma andiko lake sasa, Yohana, na kwa wakati huo hakuwa ameandika hili.
And at that time he had not written this. When he has been in prison, finally they come up with a way to finish him.
Wakati akiwa mahakamani, jinsi walikuja na namna ya kummaliza.
And one of them told the Romans and the Jews,
Mmojawapo akawaambia Warumi na Wayahudi,
let us kill him in a way that we have never used to kill any other.
wacha tumuue kwa namna ambayo hatujawahi kumuua mwingine.
So they came up with the idea of boiling him in hot oil, like you do mandazi or chapati, like you do meat, fry him.
Wakaleta wazo la kumchemusha kwa mafuta moto kabisa, jinsi ambavyo unafanya mandazi.
If you can stand somewhere here and somebody stand there, then so people would not pass here. They may not even want our camera. So there's no need for them to interfere with us. Yes. Because if they pass here, our camera catches them off guard. Those who are here know that we are recording this live.
Wale ambapo mko hapa mjue kwamba tunaipeperusha moja kwa moja.
No, sijasema hivyo. Nimesema hao ndio wasiingie kwa sababu wale tuko hapa tunajua we are being recorded. Lakini sasa wao wanapita, wanashikwa na kamera, hatutaki hiyo. Pia inaharibu broadcast yetu. So now, they thought, how best do we deal with this guy?
Kwa hivyo sasa walifikiria ni vyema tufanyie huyu mtu aje.
They said, we can boil him in oil.
Wakasema tutamchemusha kwa mafuta moto.
Let's boil him. Let's boil him publicly. Make sure that we will boil him until he is fried.
Mchemushe hadharani.
He is fried alive.
Hakikisha tunamkaranga kabisa hadi akarangike akiwa hai.
So they took John the Revelator.
Kwa hivyo walimchukua Yohana Mfunuzi.
This is going to be short if you just help me. I'm not going to take you long, please. If you just help me. Now, they took John the Revelator, the one whose work we have read,
Walimchukua Yohana Mfunuzi yule ambaye tumesoma kazi yake,
and then put him in a container of oil.
na wakamweka kwa mtungi ya mafuta na wakamkaranga kabisa.
And really, really fried him. They fried him in hot oil.
Walimkaranga kwa mafuta moto.
I'm not talking about like chapati or like sausage. No, it was deep fry, where he was sunk into oil.
Sizungumzi kama chapati ama sausage. Aliingizwa kwa mafuta, ambapo alizamishwa kwa mafuta, na kisha wakamkaranga na kumkaranga tena hadi wakati walifikiria sasa amekufa.
And then they fried him and fried him until the time they thought he's now dead. Only for believing Jesus.
Kwa sababu tu ya kumwamini Yesu.
His crime was to call on Jesus Christ as his Lord and Savior.
Makosa yake ilikuwa ni kumuita Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake.
I don't know why today we are being promised love, love with the world, peace with the world when you receive Christ.
Sijui kwa nini leo tunaahidiwa amani, amani na upendo na dunia.
It is not that way.
Sio hivyo.
So they fried him until the time that they felt now he is completely fried.
Kwa hivyo alimkaranga
Now he's fried meat.
hadi sasa wakafikiria hii ni wakati ambapo amekarangika kama nyama.
So they removed him.
Wakamtoa.
When they removed him from the frying pan,
Walipomtoa kutoka kwa hiyo mtungi wa mafuta moto,
they found out that the oil had not affected him.
wakagundua kwamba hiyo mafuta haikumfanyia chochote.
He was well, no part of his body had been touched.
Alikuwa sawa, hakuna sehemu ya mwili wake ulikuwa umeguzwa, kuonyesha
To show that even in the shadow of the valley of death, God will be with us.
kwamba hata katika kivuli cha mauti Mungu atakuwa pamoja na sisi, kuonyesha kwamba ni mwaminifu, ni mwaminifu.
To show that he is faithful. He is faithful. He is faithful. I know you are going through issues, but I've come to tell you, the Lord God you serve, he is very faithful.
Ninajua kwamba unapitia mambo, lakini nimekuja kukuambia Mungu ambaye unamtumikia ni mwaminifu kabisa.
Don't lose heart. He may not come now.
Usikose, usikate tamaa. Huenda hajakuja sasa
Like with the three boys, the three Hebrew boys.
kama wale vijana watatu wa Kiebrania,
But look, Nebuchadnezzar, even if our God, we know our God is able to save us.
kwamba tazama Nebukadneza, tunajua Mungu wetu kwamba ana uwezo wa kutuokoa, ana uwezo, lakini yeye ni mkuu kabisa.
He is able. But he is sovereign. So if he chooses not to save us, just know that we know him.
Akichagua kutuokoa, jua kwamba tunamjua
He He chooses not to come for you now.
Achague kwamba hakukujii sasa.
Hang in there with Christ.
Jonyelea tu hapo kwa Kristo.
You are assured of the citizenship of the kingdom of God.
Uko na uhakika wa uraia wa ufalme wa Mungu.
That is the lesson we pick there.
Hiyo ndio somo tunajifunza hapo.
He may not decide to come for you now.
Huenda amue asikuje kwako sasa,
But just know that Jesus is faithful. He saved John from the oil.
lakini jua kwamba Yesu ni mwaminifu, alimuokoa Yohana kutoka kwa mafuta moto kabisa.
And so, he was not fried.
Na kwa hivyo yeye hakukarangika.
So they took him back to prison.
Kwa hivyo wakamchukua gerezani tena.
I'm just giving us a background of this. We'll continue tomorrow.
Ninawapatia ujumbe unaotangulia huu, tutaendelea kesho.
Because now when we know the one that we are reading his work, we'll be able to understand what he's talking about.
Kwa sababu tukijua yule ambaye tunasoma neno lake tunaweza kuielewa zaidi.
And so, took him back to prison.
Na kwa hivyo akampeleka tena gerezani.
They sat again.
Wakaketi tena.
They said, we don't understand this.
Wanasema hatuelewi hii.
Why is this guy not dying?
Kwa nini huyu mtu hafi?
What is the problem?
Kwa nini, kuna shida gani?
So they said, it looks like he is not dieable.
Wakasema ni kana kwamba si wa kukufa.
Sorry for that word, dieable.
Ni kana kwamba si wa kukufa.
He is not able to die like others die.
Ni kana kwamba si wa kukufa kama wengine.
So what we want to do,
Kila ambacho tunataka kufanya,
let's try to maim him.
wacha tujaribu kumlemaza,
Cause him not to be effective in the preaching of the gospel.
kumfanya akose kuwa na nguvu ya kufanya kazi katika Injili.
Listen to me, Mr. Preacher.
Sikiliza mchungaji, wewe ambaye unahubiri kama mimi, kile ya kwanza ambayo shetani atakufanyia,
You who preaches like me. One thing the devil will do, if he cannot destroy you, destroy your name, bring scandals. If you have defeated him, then he will try now to maim you, to cause you to not to reach people.
kama hataweza kukumaliza kwa kukutumia ile kashfa kashfa hapa na pale, hata kufanya ulemavu usiwafikie watu.
Scandals, oh, aliingia kwa usherati, oh, yeye ni mfisadi, oh, what?
Makashfa,
The devil will bring things that indeed you have not done.
shetani ataleta mambo ya kweli ambapo hamujafanya, lakini
But if he did not stop you there,
kama hakukukomesha hapo,
he will try to stop people from receiving your message.
atajaribu kuwakomesha watu kupokea injili yako.
So that is the second tire that he did with John.
Kwa hivyo hiyo ndio kipindi cha pili ambao walimfanyia Yohana.
So they began thinking, Cheruto, please, they began thinking,
Wakaanza kufikiria,
how do we maim him so he cannot reach the people, because our problem with him is the people.
wakafikiria
His mouth is too strong for us.
tutamlemaza aje ili asifikie watu, kwa sababu mdomo wake ni mkali kabisa kwetu.
The spirit in him is too strong for us.
Roho ndani yake ni wa nguvu kutushinda.
And so how do we make sure that what is in him doesn't reach the recipients, the people?
Tutahakikishaje kwamba kile kilicho ndani mwake isifikie watu?
So somebody came up with an idea.
Kwa hivyo mtu akakuja na wazo, akawaambia,
Told them, can we stop him from reaching people?
je, tumkomeshe kutoka kwa kufikia watu?
And what we do
Na kila ambacho tutafanya
here in Greece,
hapa katika Ugiriki,
we have many islands.
tunaye visiwa mingi, na kwa wakati huo
And at that time, Patmos was not inhabited. Right now, I know it has a population of how many? 31,000? 35,000?
Patmos haikuwa na watu wakati huo, lakini sasa ninajua iko nina watu 31,000.
It's actually an island next to Turkey,
Ni kisiwa ambacho kinakaribiana na Uturuki, lakini ni ya Ugiriki.
but belongs to Greece. It's one of the districts of Greece.
Ni mojawapo ya mikoa za Greece,
District, Milaya za Greece.
wilaya za Greece.
And so, he said,
Na kwa hivyo akasema
Patmos is not inhabited. There's nobody there.
Patmos haina watu kule.
So even if he begins to preach,
Kwa hivyo hata kama ataanza kuhubiri,
he will only be able to preach to the water, not human beings.
atahubiria tu maji, sio wanadamu.
So let us take him there.
Kwa hivyo wacha tumpeleke pale.
Another one said, if we take him there, what if he swims back or convinces some sheep, he sees some sheep, and then he comes back here?
Mwingine akasema tukimpeleka pale, na je akiogelea ama waongee na mashua zingine hapo, imlete imrudishe hapa?
And he said, this is what we do.
Na akasema hiki ndicho tutafanya, tutampeleka Patmos
We take him to Patmos and then gouge out his eyes
na kisha tutang'oa macho yake ili kwamba asiweze kuona.
so that he's not able to see. Remember, in the biblical period,
Kumbuka katika wakati wa Biblia,
one of the ways of stopping people from reaching others was by gouging out their eyes.
namna ya kukomesha watu kutoka kwa kufikia watu wengine ni kutoa macho yao, kung'oa macho yao ili kwamba asiweze kuona.
So he's not able to see. I saw somebody also who can help us.
Okay. Si Oriako uko hapo. Nani yako hapa? Somebody can come and help. Oh, sorry, you are there. Thank you. Wow. Na si Yesu ni Bwana? Ama namna gani? Si Yesu ni Bwana kabisa. Yes, this is lunch hour and we are in the center of the city.
Hii ni ibada ya wakati wa mankuli na tuko katikati ya mji.
And we are bringing you the good word of the Lord.
Na tunawaletea neno njema la Bwana.
The word that has sustained us.
Neno ambalo limetudumisha.
So listen to me.
Kwa hivyo nisikilize.
One of the ways of maiming people in the biblical time was by gouging out their eyes. You can even see Babylon, the king of Babylon, when he wanted to stop the kings of Israel from giving birth to the people of the Messiah in a nutshell, they gouged out Zedekiah's eyes.
Mojawapo ya namna ya ambayo watu walikuwa wanafanya katika Biblia ya kukomesha watu wasifikie wengine ni kung'oa macho. Tunaweza kuona katika wakati wa Babeli ambaye Zedekia aling'olewa macho.
Waling'oa macho ya mfalme Zedekia because they knew that he is a progenitor of Christ.
Kwa sababu walijua kwamba ni mtangulizi wa Kristo,
There was a promise that Christ will come from Judah.
kwamba kulikuwa na ahadi kwamba Kristo angetoka Yuda.
And so they thought of which way, after killing all his sons to make sure there's nobody to give birth to Christ, then they thought he can still reach some woman and still give birth.
Na kwa hivyo
So they gouged out his eyes. So it was a common practice.
hii ilikuwa ni njia ya kawaida ya kung'oa watu macho ili wasiweze kufanya kitu.
And that is what they did to John the Revelator.
Na hivyo ndivyo walifanya kwa Yohana Mfunuzi.
And after removing his eyes, actually, after gouging out, using, they didn't have the surgical things that we have in the hospital.
Baada ya kung'oa macho zake,
They just used nails or sharp materials and then pull out the eyes.
walikuwa wanatumia misumari, hawako na ile vyombo vya upasuaji wa kisasa, wakang'oa tu hivyo.
Sharp materials.
Walikuwa wanang'oa tu na vitu kama visu.
And then, after doing that, then they now took him to the island of Patmos.
Na kisha baada ya kufanya hivyo, sasa wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmos.
Now stay there.
Sasa kaa hapa,
Let's see whom you will preach to.
wacha tuone utamhubiria nani.
It is while John is at the Isle of Patmos
Ni wakati Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmos ambapo sasa
that now he has no eyes, the human eyes.
ana macho ya kibinadamu.
That is where now, in verse number 8, the same chapter we have read, chapter 1,
Hapo ndipo sasa katika mstari wa 8 ambao tumesoma mstari wake wa kwanza,
Jesus comes to John
Yesu anakuja kwa Yohana na anamwambia,
and he tells him, I am the Alpha and the Omega, says the Lord,
mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu,
who is and who was and who is to come, the Almighty.
aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
When human beings knew that they had finished the servant of God,
Wakati wanadamu walijua kwamba wamemmaliza kabisa mtumishi wa Mungu,
that is when Christ, the sovereign Lord,
hapo ndipo Kristo Mungu Mwenyezi alikuja kumwonyesha nguvu zake, akaonyesha uwenyezi wake.
came to show his power, his sovereignty. He came to John, whose eyes has been removed by men.
Alikuja kwa Yohana ambapo macho yake ilikuwa imeng'olewa na wanadamu.
And even though John could not see with the eyes of men,
Na hata kama Yohana angeweza kuona na macho ya mwanadamu,
Christ gave him another eye that no human being had.
Kristo alimpatia macho ambayo mwanadamu mwingine hakuwa nayo.
Even the people who have natural eyes could not see what John was able to see.
Kwamba watu ambao wana macho ya kiasilia wangeweza kuona kile ambacho Yohana aliona.
There is the physical eye, and there is the spiritual eye.
Kunayo macho ya kiasilia na kunayo macho ya kiroho.
And the spiritual eye is the most powerful.
Na macho ya kiroho ndio iko na nguvu kabisa.
So Jesus came.
Kwa hivyo Yesu akakuja.
In fact, if you go back,
Hata ukirudi nyuma, anamwambia Yohana,
he tells John, I know they have put you in prison.
ninajua kwamba utawekwa kwenye gereza.
I know wamekuweka kwa jela.
Ninajua kwamba amekuweka kwa jela.
I know they have put you in prison.
Ninajua amekuweka kwa jela.
I also know that they have persecuted you.
Ninajua pia ya kwamba wamekutesa, wamejaribu kukukaranga na hawangekuweza.
They have tried to fry you, and they could not manage you. I also know that they have removed your eyes.
Ninajua pia ya kwamba wametoa macho yako.
But when Christ appears to John,
Lakini wakati Kristo anajitokeza kwa Yohana, jambo la kwanza anamwambia Yohana, usiogope,
the first thing he tells John, do not be afraid, because nobody can stop you as long as I am with you.
kwa sababu hakuna mtu anaweza kukukomesha almuradi niko na wewe.
That is the news I brought you.
Hiyo ndio habari nimekuletea.
Do not be afraid.
Usiogope.
No man can stop you if Jesus is walking with you.
Hakuna mwanadamu anaweza kukukomesha iwapo Yesu anatembea na wewe.
No man.
Hakuna mwanadamu.
Don't worry about their words, their jeering.
Usitishike kuhusu makejeli zao.
Don't worry about what they say.
Usijali kuhusu kile wanasema.
Just make sure you are on the side of Jesus.
Hakikisha tu uko upande wa Yesu.
He comes to John and he says, listen,
Anakuja kwa Yohana na anamwambia, sikiza,
I am the beginning.
mimi ndiye mwanzo.
Those people are disturbing you, planning to kill you, but I am the beginning.
Wale watu ambao wanakusumbua wakipanga kukuua, lakini mimi ndiye mwanzo.
Those people are not your beginning.
Hao watu sio mwanzo wako, mimi ndiye mwanzo wako, na mimi pia ni mwisho wako.
I am your beginning. I am the end. Before I give a signature, nobody will destroy you.
Kabla nipeane sahihi, hakuna mtu yeyote atakuangamiza, hakuna.
Nobody. So he comes and tells John, if they thought they removed your eyes,
Kwa hivyo anakuja na kumwambia Yohana, iwapo walifikiria walitoa macho yako,
now take your pen.
sasa chukua kalamu yako, unaenda kuandika.
You are going to write. I've given you eyes.
Nimekupatia macho ambayo si ya kiasilia,
They are not physical, that they can see a pen and a paper of the earth.
lakini inaweza kuona kalamu na karatasi ya dunia,
But you will also write the things you have seen before and the things you are going to see now and the things that I will show you to happen in the future.
ya kwamba pia utaandika mambo ambayo uliona awali na mambo ambayo utayaona sasa na mambo ambayo nitakuonyesha yatafanyika usoni.
Now your eyes will even see the things that are coming.
Sasa macho yako yataona hata mambo ambayo yatakuja, na utawaandikia na kusema inayokuja,
And you will write for them and say, coming up, coming up, dot, dot, dot.
inayokuja ni hii na hii na hii.
You will tell them Romans, coming up, even your government will be destroyed by the king.
Utawaambia Warumi inayokuja, hata utawala wako utamalizwa.
Time is over.
Wakati umekwisha,
Let's do it tomorrow.
wacha tuifanye kesho.
I just wanted to give you an instruction
Nilitaka tu kuwapatia maagizo ili kwamba ukawe na habari za kutangulia,
so you have a background. You have a background as to this scripture.
ukawe na utangulizi wa andiko hili.
Again, it's a series.
Kwa hivyo nimeanzisha msururu.
Again, nimewambia ni series. Unaona nani anaitwa nani huyo dada yako? Ati sasa anakuwatch kwa nyumba, anaona vile unateseka. People can be evil, si ndio? Yeah, people can be very evil. Ati inakaa alisukumwa. So now listen to me.
Kwa hivyo nisikize,
Listen to me. I came with this
nimekuja na hii
to comfort somebody.
ili kwamba nikazungumze na mtu.
The Bible urges us to encourage each other.
Biblia inatusihi kwamba twende tuimizane.
I came to encourage you.
Nimekuja kukuhimiza Cheruto, nimekuja kukuhimiza.
I've come to encourage you. You may be going through things trying to serve God.
Huenda unapitia mambo ukijaribu kumtumikia Bwana, umejitenga.
You have separated yourself. But Jesus has shown you his power. You are now a teacher, right?
Yes.
Yes. And you were just a little baby. And they said you would not do anything. Yes. Those are supposed to be encouragements. That regardless you are translating, regardless of what somebody wants to do, you have plans for you.
Ya kwamba pasipo kujalisha kila ambacho mtu anataka kufanya, hakuna mtu anaweza kukuangamiza.
Nobody will destroy you. If they want to destroy you,
Iwapo unataka kukuangamiza,
tell them to ask permission from Jesus.
waambie watafute ruhusa kutoka kwa Yesu.
He is the Alpha and the Omega.
Yeye ndiye Alfa na Omega.
Sometimes men,
Wakati mwingine wanadamu wanakuambia kama mke, kama mwanamke, nitakuangamiza iwapo hautanisikiza, nitakumaliza na makashfa.
they tell you as a wife, as a woman, I will destroy you if you don't listen to me. I will scandalize you. I've come to tell you, he doesn't have that power.
Nimekuja kukuambia hana hiyo nguvu, hana hiyo uwezo.
He doesn't have it. Sometimes women will come
Wakati mwingine wanawake wanakuja na wamwambie mwanaume, iwapo hautanisikiza nitakumaliza.
and tell a man, if you don't listen to me, I will destroy for you. What I came to tell you, using John's life,
Nimekuja kukuambia kutumia maisha ya Yohana,
he doesn't have such power. She does not have.
hana nguvu, hana uwezo kama huo.
Only Jesus is the Alpha and the Omega.
Ni Yesu tu, ni Alfa na Omega. Wakati mwingine
Sometimes you are big people, the big men of the earth.
watu wakubwa wa dunia hii, watu wanaume wakubwa wa dunia hii,
The big men of the earth. How many people want the God of John the Revelator to be their God?
watu wangapi wanataka Mungu wa Yohana Mfunuzi awe Mungu wao?
Me, I want such a God.
Mimi nataka Mungu kama huyo,
A God that when he rose, all my enemies are not at peace.
Mungu ambaye akiinuka adui zangu wote hawana amani.
That is the God I want.
Huyo ndiye Mungu ninayemtaka.
They want to kill him.
Wanataka kumuua, wanajaribu kumuboil, wanajaribu kumkaranga, Kukukaranga kwenye ofisi.
They try to boil him. Maybe they are trying to boil you. They are trying to boil you in the They have brought the oil of scandals and the fires of the people who work with them.
Wameleta mafuta ya makashfa na moto ya watu ambao hawakupendi.
May even be your manager or your boss, your relatives.
Huenda hata ni maneja wako ama bosi wako, majamaa zako wanataka kukuchemsha.
They want to boil you. Jesus is sovereign.
Yesu ni mkuu, yeye ni mwenyezi, hawataweza.
He is sovereign. They will not. He told Jeremiah, I've given you a face of a steel, of an iron.
Alimwambia Yeremia, nimekupatia uso wa chuma, wacha wajaribu kupigana na wewe, hawataweza.
Let them try to fight you. They will not manage. You just go and serve me.
Wenda tu na unitumie.
That's why I urge you, in your beatings, when they come for you,
Kwa hivyo ninawasihi katika kuchapwa kwako, wanapokukujia,
sometimes you hear others, they go to witchcraft to destroy somehow.
wengine unasikia kwamba walienda kwa uchawi ili kuangamiza mtu.
Whatever machinations they plan,
Kila ambacho wanapanga,
you just serve the Lord.
wewe mtumikie tu Bwana.
As long as John the Revelator was serving his God,
Almuradi Yohana Mfunuzi alikuwa anamtumikia Mungu wake.
the Messiah said, you don't worry, don't fear.
Masihi anasema wewe usiogope,
Don't fear me alone. Don't fear any other person.
uniogope tu mimi peke yangu, usiogope mtu mwingine, niogope tu, kwa sababu mimi ndiye Alfa na Omega.
Only fear me. Because I am the Alpha and the Omega. I'm the one in control of these matters.
Mimi ndiye ninayesimamia mambo haya yote,
And when I give you the kingdom, nobody can push you.
na ninapokupatia ufalme hakuna mtu anakuondoa.
Beatrice, it is time for the saints to rejoice.
Beatrice, ni wakati kwa watu watakatifu wafurahie kwamba chochote kinachowafanyikia, Bwana ametupatia ufalme.
That whatever happens to us, the Lord has given us the kingdom. Jesus said, don't worry, little children, because the Father was pleased.
Yesu akasema, usijali watoto wadogo, kwa sababu Baba alifurahishwa, hakulazimishwa na yeyote, lakini alipendezwa kuwapatia ufalme.
He was not forced by anyone, but he was pleased to give to you the kingdom. It is his good pleasure
Ni mpango wake mwema ya kwamba ukawe mtumishi wake.
that you be his servants. Me, I want to continue serving Jesus.
Mimi ninataka kuendelea kumtumikia Yesu.
We must finish.
Lazima tumalize.
It's 5 minutes past. I must finish.
Ni dakika 5 imepita, lazima nimalize.
And so today, beloved people,
Na kwa hivyo leo, watu wapendwa,
today I came just so we look at the background of this Revelation 1:19.
nilikuja leo ili kwamba tuangalie utangulizi wa huu Ufunuo 1:19, ili kwamba hapo kesho nitakapokuja
So that tomorrow when I come, let's begin at these three-pronged statements.
tuanzie kwamba haya matatu, masuala matatu makuu,
Mambo matatu kwa text moja.
mambo matatu katika kauli moja, tuangalie tuanze kuangalia, kwa sababu anasema chukua kalamu yako na uandike.
We begin to look at it. Because he says, take your pen and write. Our God is a writing God.
Mungu wetu ni Mungu wa kuandika.
That is why he's the one who brought education to Africa. You know,
Ndio maana ni yeye ambaye alileta masomo kwenye Afrika.
nowadays they go to school, when they get one degree, they say, oh, God is not wise. God is not in the university.
Siku hizi wanaenda shule alafu wakipata degree moja wanasema kwamba Mungu hana hekima.
The idea of reading and writing began with God.
Hoja la kuandika na kusoma ilitoka kwa Mungu.
May the Lord bless you. I have to stop it there.
Wacha Mungu awabariki, itabidi nimalizie hapo.
But tomorrow when I come,
Lakini hapo kesho nitakapokuja
mtanisaidia mapema, si ndio? Yes, guys, eh? Mtanisaidia mapema because tomorrow I want to begin at one sharp. I need at least 1 hour to be able even just to look at part of right what you saw before, because there is before.
ninataka kufanya hata kwa lisani moja kila ambacho ilifanyika hapo awali, kwa sababu kuna awali.
And then we will come to what is this now, what is going on now, and then what is to come.
Alafu tutakuja kwa kile ambacho kinaendelea sasa. Alafu kisha tuangalie kile kinakuja.
So I beg that you help me tomorrow.
Kwa hivyo ninaomba kwamba mnisaidie kesho.
And may the Lord bless you wherever you are.
Na wacha Bwana wabariki popote mlipo.
I can see also here
Ninaweza kuona pia hapa
in our timelines, Okoth, you are following.
kwa wakati wetu Okoth unafuatilia,
Somebody's called Nemu Barki.
mtu anaitwa Nemu Barki unafuatilia.
You're also following. I see Gladys, my daughter, you are there.
Ninaona Gladys binti wangu uko pale.
Caroline Achieng.
Caroline Achieng
You say he is the ever-present God.
unasema kwamba ni Mungu ambaye kila wakati anapatikana.
But do Christians know that our God is ever-present?
Lakini je, Wakristo wanajua kwamba Mungu wetu anapatikana kila saa?
We need to know.
Tunahitaji kujua.
Karen Chebet, say you're following very well.
Karen Chebet unasema unafuatilia vyema kabisa.
Serfina Paulo Fernando.
Serfina Paulo Fernande,
That must be South America.
iliyo inamaanisha kwamba ni Marekani Kusini, unasema kwamba hiyo ni neno la nguvu.
You're saying that's a powerful word. Ruth, as always, you have been pleased with this short teaching here.
Ruth, kama kawaida umefurahishwa na mafundisho haya mafupi.
And Caroline is saying a very powerful statement here.
Na pia Caroline anasema kauli ambayo ni ya nguvu kabisa.
He says, whatever God can't do, that thing does not exist.
Anasema kila ambacho Mungu hawezi hakuna kabisa.
And I will add that he can also create things that are not there to be there.
Na pia ninaweza ongeza kwamba anaweza muumba yale ambayo hayapo yawe.
That is true, Caroline.
Hiyo ni ukweli, Caroline.
And then we have Murithi Sophia.
Na pia tunaye Sofia Murithi.
You are following us live on the camera.
Unatufuatilia moja kwa moja kwenye kamera.
Fancy is saying, I pray for you and my children
Fancy anasema utuombee pamoja na watoto wangu kwa sababu ya amani yako,
for your peace. And also at your workplace.
pia katika mahali pako pa kazi.
And so many of you, I may not be able to read everyone.
Na wengi wengi kabisa ambao siwezi sema wote.
Wilson.
Wilson
Wilson, you are saying we are unstoppable when we are on the side of Jesus Christ.
unasema kwamba hatuwezi komeshwa tukiwa upande wa Yesu.
That means don't leave Christ whatever happens.
Kumaanisha kwamba usimuache Kristo kwa chochote kitakachokufanyikia.
And then Evelyn Duvate following from Kericho.
Na pia Evelyn Advante anafuatilia kutoka Kericho.
Samuel is following right here from Rupa here.
Samuel anafuatilia hapa kutoka Rupa.
Thank you, Samuel, please.
Asante Samuel.
And then we have also Wilson.
Na kisha pia tunaye Wilson.
You say, hey,
Unasema hey,
may the Lord give me spiritual eyes also.
wacha Mungu akanipatie macho ya kiroho pia.
May he answer that prayer.
Wacha ajibu hilo ombi.
Nancy, you are following with us, I think somewhere in Asia.
Nancy, unafuatilia pamoja na sisi. Ninadhania mahali kule Asia.
And then Brian, you are also following.
Na kisha Brian pia unafuatilia.
You say, I didn't know that about John the Revelator.
Anasema kwamba sikujua hiyo kuhusu Yohana Mfunuzi.
Yes, people serve God in very hard situations.
Ndio. Watu wanamtumikia Mungu katika hali mbaya mbaya kabisa.
Actually, when you are serving God under difficult situation, that you truly love God.
Unapomtumikia Mungu katika hali kali kali, ni kweli unampenda Mungu kabisa.
Anybody can serve God when things are good and easy and nyama choma and everything.
Kila mtu anaweza mtumikia Mungu wakati kila kitu iko sawa, nyama choma kila kitu.
But only the true lovers will serve when it is very hard.
Lakini ni wapenzi tu wa pekee ambao wanaweza kumtumikia Yesu wakiwa na hali ngumu ngumu.
When you are in Asia, there is no church.
Wakati ukiwa kule Asia hakuna kanisa.
And you are working in a hostile environment where Muslims don't allow you to say Jesus.
Na unafanya kazi katika hali katili ambao Waislamu hawawezi kuruhusu useme Yesu.
Because in some parts of Arabia, they are completely Muslimized.
Kwa sababu kule Arabia kuna sehemu ambazo wana Waislamu tupu peke yao.
Nchi ni ya Kiislamu hata ki what?
Ni nchi ni ya Kiislamu.
Kikatiba.
Hata kikatiba hauruhusiwi kusema chochote.
So you're not allowed to say nothing. But you find them still here and still in that job. Ameweka nini kwa masikio? Ameweka pods kwa masikio, anafuatilia na anachangia. Then that person loves Jesus.
Kwa kweli huyo mtu anampenda Yesu.
That person loves Jesus.
Huyo mtu anampenda Yesu kweli.
Not the person in Eldoret who is being cajoled to come and listen to the word by just walking.
Sio mtu hapa Eldoret ambaye anabembelezwa kuja kusikiza neno kwa kutembea tu na anafika.
And so you are very right.
Unasema uko sawa kabisa.
You are very right here what you are telling us here.
Uko sawa kabisa kila ambacho unasema.
Juliet Kinoti, thank you.
Juliet Kinoti, asante.
From Kisumu, thank you.
Kutoka Kisumu, asante.
From Kaplelach, Kiptanui, thank you.
Kutoka Kaplelach Kiptanui, asante.
Roslyn, thank you.
Roslyn, asante.
Thank you so very much.
Asante sana.
I see Daktari Kennedy is also following
Ninamwona Daktari Kennedy anafuatilia
as he's treating his patients. Very powerful.
akiwatibu wagonjwa wake.
Karibu Kenya.
Ya nguvu sana. Karibu Kenya.
Karibu Kenya, tunakungoja.
Karibu Kenya, tunakungoja.
And then also we have Francis Kiptanui.
Na pia tunaye Francis Kiptanui.
You are also following here.
Pia unafuatilia hapa.
From Kibra, we have Shikokoti, thank you.
Kutoka Kibra tunaye Shikokoti.
Gladys Jepto, thank you so much.
Gladys Chepto, asante sana.
Murithi from Turkey, thank you.
Muridhi kutoka Taki, asante.
And then Till Ray.
Alafu Tilray
You say, please continue preaching it that way.
anasema endelea kuhubiri vivyo hivyo.
We want that kind of word. I will even tomorrow.
Tunataka neno aina hiyo. Nitaendelea hata kesho.
Victor, you know Victor.
Unamjua Victor?
He's saying he's following from University of Nairobi.
Anasema anafuatilia kutoka chuo kikuu cha Nairobi.
Loves God very much, Victor.
Anampenda Mungu sana Victor.
We are waiting for you here in Eldoret.
Tunakungojea hapa Eldoret.
And then Deputy Archbishop Remy, I see you, you're also following.
Naibu Askofu Mkuu Remi, nakuona unafuatilia.
Isaac Kiptui, you're following.
Isaac Kiptui unafuatilia.
And then this is Okoth Doris.
Alafu pia huyu ni Okoth Doris.
And many of you here.
Na wengi wenu hapa.
Many of you, probably I may not reach all of you, but whether I mentioned your name or not, Faven Kiprono from Meru University,
Wengi wenu hapa huenda nisifikie kila mtu, lakini huenda nimetaja jina yako ama sijataja. Faven Kiprono kutoka Meru University, asante.
thank you. Thank you for finding out that true intelligence and true wisdom is in God.
Asante kwa kugundua kwamba maarifa ya kweli na hekima ya kweli inatoka kwa Mungu.
Yeah, in fact, when you read the books of this earth and then put the God's book now on top of them all, you are very powerful, mightily usable by God.
Kwa hivyo ukisoma hii, ukiwa na maarifa ya hii dunia kwa vitabu na uweke na maarifa ya Mungu kwenye Biblia, utakuwa mtu wa nguvu kabisa kwenye hii dunia.
Lynette from Iraq, thank you.
Linet kutoka Iraq, asante.
Emily from Mombasa.
Emily kutoka Mombasa.
Simon Kibet from Nairobi.
Simon Kibet kutoka Nairobi, tafadhali asante sana.
Please, thank you so very much. Shalom Mula, you are in Kapsoya here.
Shalom Mula uko Kapsoya hapa.
Then from Nairobi, Katani, you are called Malesi.
Kutoka Nairobi Katani, unaitwa Malesi, asante sana.
Thank you so very much. We appreciate your presence here.
Tunashukuru uwepo wako hapa.
The appointment is tomorrow.
Hapo kesho ndio tutakutana.
We will meet tomorrow again.
Tutakutana kesho tena.
And may the Lord richly bless you.
Na wacha Bwana akawabariki kwa ukuu.
For Lorex and all of you, thank you so much for following.
Lorex na wengine wenu, asante sana kwa kufuatilia.
Let us pray, including with Fancy Chepkemoi, as we close today.
Wacha tuombe pamoja na Fancy Chepkemoi.
Father, in the most glorious name of Jesus,
Baba, kwa jina la utukufu sana la Yesu, tumesikiza neno lako, tumepokea neno lako.
we have heard your word. We have received your word. You are the Alpha and the Omega.
Wewe ndiwe Alfa na Omega.
You are the Almighty Sovereign.
Wewe ndiye mwenyezi mwenye nguvu zote, Mungu ambaye ni ulinzi wetu.
Our protection. I look upon the mountains on the valley.
Ninatazama milima na mabonde, msaada wangu utatoka wapi?
Where shall my help come from? My help is from the Lord, who created the heavens and the earth.
Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeumba mbingu na dunia.
You are our strong tower,
Wewe ndiye nguzo yetu ya nguvu, kimbilio letu, na yeye mwamba wetu.
our refuge, and our rock. Today we confirm and affirm that Jesus Christ, you are our Lord.
Leo tunathibitisha ya kwamba Yesu Kristo wewe ni Bwana wetu.
And today I make you Lord
Na leo ninakufanya Bwana
over every person who has followed us, including those who have not received Jesus.
juu ya kila mmoja ambaye ametufuatilia, kuhusisha wale ambao hawajampokea Yesu,
Lord over them.
ukafanyike Bwana juu yao.
And the Spirit of God will begin a movement now
Na Roho Mtakatifu wa Mungu ataanza mwondoko sasa kuwaleta katika kupata matunda.
to bring them to fruition. My Father, I pray for this city where you have placed us, that you may have mercy on us as a people
Baba, ninaombea mji huu ambapo umetuweka, ili kwamba ukatuhurumie kama watu
and remove the rampant sexual sin
na ukaondoe usherati ambao umekithiri,
that is being spewed in the weekends,
ambayo inatapikwa kwenye wikendi
in the places of drunkenness.
katika mahali pa ulevi.
We repent very much in the mighty name of Jesus.
Tunatubu sana katika jina kuu la Yesu.
We ask your Spirit to take control.
Tunaomba Roho Mtakatifu akachukue usukani.
Bless all these other people who have been with us here.
Wabariki hao watu wengine ambao wamekuwa na sisi hapa.
Keep them, keep their families, their children, and everyone who belongs to them.
Wahifadhi watoto wao na familia zao, na kila mmoja wao ambao ni wao.
Today I bless them in the mighty name of Jesus.
Leo nimewabariki katika jina kuu sana la Yesu, na iwe hivyo.
And so it is, amen.
Amina.
If you want to receive the Lord, you can say these words with me.
Iwapo nataka kupokea Bwana, sema maneno haya na mimi.
Say, mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
today I receive you in my heart
leo ninakupokea moyoni mwangu
as my Lord and my Savior,
kama Bwana wangu na Mwokozi wangu,
and I am born again.
na nimeokoka.
Amen. If you say that prayer, if you are following online, there is a number there on the charts.
Amina. Iwapo ulisema ombi hilo, iwapo nafuatilia online, kunayo nambari hapo kwenye hizo chats.
Please, you can take it and contact us.
Tafadhali unaweza kuichukua na utupigie simu.
If you are here, they will give you a number, and then you'll use that number to reach us.
Iwapo uko hapa, watakupatia nambari na kisha utatumia hiyo nambari kutufikia kesho wakati huu na mahali hapa.
Tomorrow, same time, same place. God bless you, Bishop Kemei.